Sasa toka huko usilale.
Sasa unafikiri nalala basi?
Naona kazi umeipenda mpaka unataka kulala.
Bana, nimeona mazingira yako safi.
Ehe. Sawa, mimi kazi nakupatia kwa sababu nimetokea kukuheshimu. Na namba yako kanipatia mama yako, anasema umemaliza form 4, si ndio?
Ndio.
Umekaa mtaani huna kazi, kwa amesema sasa wakutafutie kazi.
Hayo
Na mimi nikamwambia mama yako kwa sababu tunaheshimiana, na muomba nikabidhi huyu mtoto atapata kazi na kama atajiheshimu ni utajiri sasa.
Okay.
Sawa. Wewe kazi yako itakuwa ni kusimamia hivi vyoo kuanzia usafi wake mpaka watu wanaoingia, sawa?
You cannot be serious.
Haja kubwa ni shilingi 500, sawa? Haja ndogo shilingi 300, haikupa 200 usiiache. Sawa?
Yani inakuwa inapunguzwa.
Inapunguzwa kwa sababu kwa mtu mwingine akwambia kwamba anapiga labda mnusu mkojo, si ndio? Unampatia hapo nini?
Sawa.
200 unaikubali.
200 nakubali.
Kwa vyoo vipo?
Kwa hiyo viko moja, mbili, tatu, viko vitatu ndio.
Vyoo viko vitatu. Sawa. Ila kabla sijakupatia kazi nahitaji kwanza nijue experience yako kwenye kazi. Una experience kiasi gani? Yani uzoefu wako kazini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani mpaka saizi.
Hivi ni vyoo.
Ehe.
Una uzoefu wa vyoo, yani hata wewe ni mzoefu wa vyoo. Kila siku tunaingia.
Yani umefanya kazi kwenye sehemu za vyoo mara ngapi? Nijue umekutana na vyoo mashimo mangapi, si ndio? Yenye experience gani? Labda vyoo hivi vya kisasa hujavizoea.
Yaani sawa, okay sawa, tumeenda pazuri.
Ehe.
Hii ndio kazi yako.
Maana mama yako kaniambia kazi unaweza.
Na sikusafisha tu na kuna nini kumwaga maji kupokea. Hii ndio kazi yangu ya kwanza.
Ehe. Hii ni kazi yako kwa experience huna.
Yaani kwa kifupi si choo tu, lakini kuna experience kumwaga maji, watu wakijisaidia kusafisha kufanya
Una experience. Sawa. Kwa hapo tutaangaliana namna ya mshahara, sawa?
Sawa.
Lakini pia mdhamini inabidi ulete picha nne za wadhamini. Wadhamini wanne. Mama yako usimweke. Mama yako najua naweza kukutana naye muda wote.
Yaani hebu samani ndugu yangu.
Wadhamini wanne, majina yao.
Hebu samani. Naomba sikiliza.
Aha, majina.
Sasa kwa hivi vyoo hapa mimi nitaondoka na nini mpaka kuna dhamini? Niondoke na matundu ya vyoo?
Si ofisini.
Eh?
Si kazi. Mama yako sikaniambia huna kazi. Umemaliza upo mtaani tu. Hadi uko unataka kukamatwa na vijana wa TikTok kuanza kufanya mambo ya TikTok ambayo ni ushenzi ushenzi.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 hapo mwandike Abubakar.
Wadhamini nani? Abubakar ni nani yako?
Huyo nani mwanangu sasa damu damu.
Jamani, unaleta marafiki kwenye kazi, kwenye ofisi ya watu. Mimi nakuleta ofisini unaleta marafiki.
Ah, basi sawa basi.
You're not serious brother. Mama yako alilia sana.
Basi sawa basi.
Mama yako muda ananiomba kazi. Mama yako amelia sana.
Basi.
Akaambia baba yenu sio aliwakataa utotoni.
Sawa, nani hapo nani mwandike basi.
Abubakar tena. Jina mdhamini wa kwanza Kevin.
Hapo Kevin.
Kevin ni nani yako?
Kevin ni nani mdogo wangu kabisa.
Mdogo wako wa tumbo. Okay. Namba yake Anida.
Watu
Bombastic side eye.
Namba ya Anida Kevin.
Sasa sio sina. Yaani hiyo namba ya Nida labda hata tumpigie simu au nije nazo kesho.
Okay, mdhamini wa pili.
Sawa. Mdhamini wa pili hapo mwandike Mkasa Richard.
Mkasa Richard ni nani yako?
Huyu naye pia mtoto wa baba mdogo.
Mtoto wa baba mdogo.
Ndio.
Si ndio? Una picha zake.
Ndio mtoto wa baba mdogo.
Barua ya mwenyekiti anaweza kaandika akatutumia huyo mtu. Passport zake 7.
Si nitaenda tutamwangalia, nitamwambia atanilia.
Ndugu yangu, hii kazi.
Sawa, ni kweli nitamwambia.
Hivyo mama yako amekuja hapa anapiga magoti.
Sawa, nitamwambia.
Mkasa Richard, sawa.
Mkasa Richard.
Mdhamini wa tatu.
Watatu hapa anaitwa Debora.
Debora nani yako?
Mtoto wa mamangu mdogo kindakindaki. Yaani baba mimi yani alishanikataa wala sijui alipo.
Ndugu amezidi. Nani baba yako? Inabidi umlazimishe mwambie baba nimepata kazi sasa ya kujitegemea. Mwambie baba. Kwa sababu inaonyesha ndugu wengi huna, yani kifupi ndugu amekukataa, si ndio? Okay, inabidi ulete kitu kingine, nataka kukusaidie.
Sawa.
Una mali sio hamishika, asset, ardhi,
Kama nini? Kama hivi brother, hebu samahani.
nyumba.
Eh? Wewe nyumba unayo? Hivi brother, hebu ni ngoja kwanza. Kwa vyoo 1 2 3.
Tatu.
Sawa, nilete asset. Kwa kazi ambayo mtu anatoka ameacha kinyesi nasafisha nikuletee ardhi.
You cannot be serious.
Kwamba mali nyumba yangu hapo kwa sababu ya nani kucheza na mikojo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio hivyo.
Kwa hela gani ambayo tutakuwa tunachukua mpaka nilete nyumba?
Mama yako amelia sana.
Sasa jamani, kulia kwa mama ndo usinitese.
Mama yako kasema hali nyewe ni mbaya sana. Kuiona milo miwili ni kazi kwenu.
Sasa kama
Sawa, inaonyesha mnateseka sana.
Saya sasa
Kiukweli yani familia yenu kupata utajiri ni kama mshaaga. Haiwezekani, msha sign out. Kwenu ufukara ni umang'ania hivi.
Umewashikilia yani. Yani kama viongozi wa Afrika na kiti, si ndio?
Haya, sawa.
Ninavyoonyesha nyie unani kupata utajiri mshasahau.
Haya, sawa.
Ndio maana sitaka niwasaidie, nikupambanie, sawa?
Ndio maana sasa kama unaona sawa. Sasa nyumba tunaitoa wapi? Kama tumilo wenyewe miwili ni kazi.
Mlo tu mlo nasikia hampati, si ndio?
Ah, ni kazi. Sasa nyumba naitoa wapi?
Ndio maana sasa nataka nikupambanie kwamba muwe matajiri, sawa? Mzee, upate sehemu mtu anayekulipa 40,000 kwa mwezi mchezo.
Hivi brother, kuchezea kinyesi cha mtu mzima ni mchezo.
40 million, 40,000 thousand hapo.
Kwa hiyo mimi kuna nitakuwa unachezea kinyesi cha mtu mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapo wewe unaonaje? Sio mchezo.
Sisi unakula hela yako, 40 yako, 40,000 yako, unasomesha watoto zako, unamsomesha mama yako, ashamaliza shule mama yako.